Sherehe hii ni ya nchi nzima, kwa hiyo mikoa yote imeandikiwa kwamba kila mkoa uadhimishe siku hii kwa kwenda kwenye maeneo yao muhimu ya kumbukumbu ya mashujaa wetu nchini waliotoka kwenye mikoa hiyo, ili nao waweze kuadhimisha sherehe hii kama ambavyo inaadhimishwa hapa kitaifa. Hapa kitaifa maanake itakuleta viongozi wote wa kitaifa wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia, lakini pia Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, marais wastaafu, mawaziri wakuu wastaafu na viongozi wote wa kitaifa wamepata mialiko. Tumepata taarifa kwamba uthibitishaji wa kuhudhuria unaendelea. Kwa hiyo orodha kamili itapatikana siku ile ya maadhimisho na nyie nadhani mtawaona. Kwa hiyo na habari, natumia nafasi hii kwanza kuridhika na maandalizi, kueleza kwamba nimeridhika na maandalizi na nimeiambia kamati ya maandalizi, nimeona maandalizi ya eneo mazuri. Kamati yetu kupitia kurugenzi ya maadhimisho imefanya kazi yake vizuri sana kushirikiana na vyombo vyote. Eneo linafanana na tukio kwa tarehe 25. Lakini mbili, maandalizi ya vikundi mbalimbali ambavyo vitashiriki kwenye tukio hili ikiwemo na vyombo vya ulinzi na usalama. Tumeona majeshi yote yameleta gwaride, uongozi wa ratiba chini ya majeshi. Lakini mwaka huu pia tumebahati jeshi la uhamiaji kwa mara ya kwanza linaanza kushiriki kwenye gwaride na wanaanza kwenye tukio muhimu la mashujaa, na tumewapongeza kwa sababu sasa wataendelea moja kwa moja na matukio mengine yote ambayo yatahusisha gwaride, na jeshi la uhamiaji litaleta makamanda wake. Lakini tumeona mfululizo wa matukio, mwenendo wa viongozi kutoka kuingia kwao na kushiriki kwao kuja kuweka silaha mbalimbali hapa. Lakini tumeona pia ushiriki wa viongozi wa dini kwenye eneo hili. Nimefurahi sana kuona kwamba jeshi kumbe limetimia timia. Ya tumeona shehe, tumemwona askofu na yule Muhindi. Sasa tunaenda tu kwenye kamusi kuona kama aliyotamkwa hapa yapo kama ndio yenyewe. Lakini nafurahisha kuona kwamba maandalizi hayo pia nayo yanaenda vizuri na hali halisi tutaipata tarehe 25. Lakini ratiba ni fupi, imeandaliwa vizuri sana na matukio yanaenda kama ratiba ilivyoandaliwa. Kwa hiyo kwa ujumla maandalizi yameridhisha, na hatua inayobaki sasa ni kuthibitisha idadi ya wageni, sababu mialiko imetolewa. Mpaka kesho saa 12 jioni kamati itaendelea kupokea uthibitishaji wa wageni wetu.